Na katika msimu huu wa mwezi wa Juni mpaka Agasti ambao ni majira ya kipupwe, kuanzia mwaka 2014 mamlaka ilianza utaratibu wa kuandaa utabiri katika kipindi hiki. Japokuwa kipindi hiki huwa hakina mvua nyingi, lakini pia kuna hali ya hewa ambayo inaweza kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii, na hivyo mamlaka iliona ni muhimu kuchukulia uzito mahitaji haya ya wadau katika swala hili la utabiri wa msimu huu wa kipupwe. Sasa wataalamu wa mamlaka baada ya kukaa na kuangalia viashiria mbalimbali, tunaona kwamba hali ya joto la bahari katika eneo la tropiki ya bahari ya Pasifiki limeendelea kupungua na linatarajiwa kuendelea kupungua zaidi katika kipindi hiki cha miezi mitatu ijayo, yaani mwezi Juni, Julai na mwezi Agosti. Hii inaashiria kwamba sasa ule uwepo wa msukumo wa El Nino katika kuendesha mifumo ya hali ya hewa sasa unakwenda kuisha kabisa katika kipindi cha miezi mitatu inayokuja. Pia baada ya kuangalia hali ya joto la bahari katika eneo la nchi ya kusini ya bara la Afrika, tunaona kwamba eneo lile katika miezi mitatu ijayo inatarajia kuwa na joto ambalo litakuwa juu ya wastani, na hali hii tunatarajia kwamba itaathiri kidogo msukumo wa hewa baridi kutoka kusini mwa bara la Afrika kuja kwenye maeneo yetu ya Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Aidha, joto la bahari katika eneo la bahari ya Hindi linatarajiwa kuwa la wastani katika kipindi hiki cha miezi hii ya Juni, Julai na mwezi Agosti. Sasa baada ya kuchambua viashiria mbalimbali, tunaona kwamba kwa ujumla nchi yetu inakabiliwa na hali ya baridi kiasi katika majira haya ya kipupwe. Tunatarajia kwamba viwango vya joto la chini vitakuwa zaidi chini kwa maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, yani mikoa ya Iringa, Mbeya, mkoa ule wa Rukwa pamoja na mkoa wa Iringa na ule wa Njombe pamoja na eneo la kusini la mkoa wa Morogoro, hususan katika maeneo ya Mahenge. Lakini maeneo mengine ya nchi yaliyosalia kwa ujumla yanatarajiwa kuwa na hali ya joto la wastani katika maeneo mengi. Eneo la ukanda wa pwani, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, mkoa wa Tanga pamoja na maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kwamba hali ya joto la chini ambayo hujitokeza zaidi katika majira yale ya usiku mpaka majira ya asubuhi, hali ya joto katika maeneo hayo itakuwa ya wastani hadi juu ya wastani. Hii inatokana na kuwepo kwa msukumo hafifu wa hewa baridi kutoka katika ncha ya kusini ya dunia, ambapo sasa tunatarajia kwamba hali joto haitakuwa ya baridi kali sana, japo kwa sasa hivi maeneo mengi yameendelea kupata hali ya baridi ambayo inaonekana kama imekuwa niko juu ya wastani kwa kipindi hichi cha kuanza kwa msimu huu, lakini hatutarajii kwamba hali hiyo itaendelea kwa kiwango kikubwa katika maeneo mengi isipokuwa maeneo hayo niliyoyataja ya mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, yani mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe pamoja na mkoa ule wa Rukwa. Na hali hii pia tunaitarajia katika maeneo ya machache ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan kwenye maeneo ya milimani. Kwa hiyo katika kipindi hiki sasa ni kawaida kuwa na mvua tunaita za nje ya msimu, lakini kwa mwaka huu tunaona kwamba matukio haya ya mvua za nje ya msimu yatakuwa zaidi katika eneo hili la mwambao wa pwani ya kaskazini, yani hususan katika visiwa vya Unguja na Pemba na eneo hili la mwambao wa pwani ya kaskazini ambalo linapakana na bahari ya Hindi. Kwa maeneo mengine nchini hatutarajii kuwepo na vipindi vingi vya mvua za nje ya msimu, lakini katika eneo la ukanda wa ziwa Victoria pia tunatarajia maeneo haya yataendelea kupata mvua kiasi katika kipindi cha msimu wa kipupwe.